Tumeruhusu kampuni binafsi zinunue parachichi. Wenzetu ambao tuna compete nao na wao wananunua parachichi yetu. Sasa nini wanafanya? Wanaenda kwa wakulima, wanazinunua parachichi na kuwataka wakulima wavune parachichi ambazo hazijakomaa. Narudia, ambazo hazijafanya nini? Hazijakomaa. Tafsiri yake, parachichi yoyote ambayo haijakomaa itakapokuwa packed hapa Njombe, uisafirishe, uipeleke kwenye boat, kwenye meli mpaka ikafike sokoni, inafika imeoza. Kesho kwenye soko la dunia tunaanza kuletewa notification. Yule pale mtu wa Avo Africa, simama. Mwaka huu kampuni ya Avo Africa imepokea notifications za swala la quality 10 na ngapi? 17. Kwa sababu mbalimbali. Lakini sisi kama wizara tunapokea notifications ambazo inabidi kuzitolea maelezo. Leo huyu simama brother, ana kampuni yako inaitwaje? Kande inaitwaje? Candia Tanzania, si ndio? Ni subsidiary company ya kampuni gani? Candia Kenya. Juzi kaenda kununua parachichi ambazo ni machua, kaenda kununua kinyume na utaratibu, bila kibali cha halmashauri, kwa njia za uficho. Halafu baada ya kukamatwa, na mimi nataka niseme Mheshimiwa Rais, kwenye hili I'm very serious. Mwaka huu serikali imetenga bajeti ya kugawa miche ya parachichi milioni 20. Pigeni hesabu, milioni 20 mara 5,000 ni shilingi ngapi? Halafu mtu kwa njaa yake na gridi yake anazichukua, halafu anazitafutia soko. Na sasa hivi kuna pack house hapa mjini, na mimi Mheshimiwa Rais nakuletea timu ya wizara inakuja kuungana na timu yako. Tutapitia pack house moja baada ya nyingine ambayo itakutwa na parachichi substandard wameingiza kwenye cold room na kuipack. Tunaifunga hiyo pack house na tunakufutia leseni ya kufanya biashara Tanzania. We don't allow this. They don't do that in their country. They don't. Brother, play around other sectors, not ministry, not sector ya kilimo chief. Not cheza kwingine mzee. Tunatoa mwongozo before tarehe 30 Januari utatoka mwongozo wa kuongoza sekta ya parachichi, subsector ya parachichi tu katika horticulture. Mwongozo huu utakuwa ni watertight kuanzia kuandaa miche mpaka kuuza. Msimu unazinduliwa lini? Grading itakuwaje? Ni namna gani tutavuna? Kwa hiyo hii kampuni ya Kandi, nini inaitwa? Candia, Candia Tanzania, kwanza ni marufuku kununua parachichi katika nchi hii, marufuku. Na hata wakinunua, mimi sina mamlaka ya polisi, mimi sihusiki kutoa business license, ila mimi na document moja inaitwa phytosanitary certificate. Sitatoa phyto, na Wizara ya Kilimo mnanisikia hapa, mtu yoyote atakayetoa phyto kinyume na maelekezo yangu atatafuta kaburi la kujificha. Na ninajua huu mchezo hachezi peke yake huyu baraza. Zipo pack house mbili hapo.
Zinafanya hii michezo. Chief, nataka niwaambieni hivi. Mwaka jana tumeexport zaidi ya container 300. Almost 50% ya hizo container zinatoka kampuni moja. Sintaruhusu tena kuplay around na hili. Na waheshimiwa wakuu wa wilaya, msiruhusu uvunaji wa parachichi ambayo haijakomaa na wasiwadanganye wakulima. Wasiwadanganye wakulima. Wanateka advantage gani? Mfano hizo parachichi ulizonunua Lupembe, ulizinunua kwa bei gani kwa kilo?
Ilikuwa Weso ilikuwa
Yes. Why ulitoa 800? Just be honest.
ndio bei ambazo Weso inanunuliwa.
Weso ndio nini? Ndio shilingi ngapi? 800. Si ndio? Na umevuna parachichi matured au not matured?
Sikuvuna mwenyewe,
Sawa tu, umenunua matured, not matured. Be honest.
ilikuwa mchana.
Kwa hiyo la ngano tumemalizana. La pili kwenye parachichi. Katika parachichi kuna matunda ambayo yanakuwa hayafai kwa ajili ya export kwa sababu mbalimbali. Sasa ili mkulima asipoteze, tunafanya mazungumzo na kampuni moja binafsi. Tusipofikia mwafaka, serikali itaweka fedha katika lile eneo la pale kwenye park house yetu iliyoko hapa mjini Njombe, tutaweka line ya kuprocess parachichi mafuta, ili parachichi ambazo hazifai kwenda kuuzwa kwenye soko la dunia kwa ajili ya export. Tumemwambia huyo mwekezaji, leta mashine, utafunga kwenye eneo la serikali na tutakupa mkataba wa miaka mingi. Weka pale, na kwa sababu tuna park house, kwa hiyo nimeshaongea naye, watawasiliana na mkoa na watawasiliana na TAHA ambaye ndio anazisimamia zile park house, ili tuweze kufunga hiyo mashine, parachichi za wakulima zisitupwe, ambayo haifai kwenye export ipate line ya kuingia kiwandani kuwa process kwa ajili ya mafuta.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.